One of you ako na a part of Christ. Ukitoka home ukienda fellowship, kula kwanza in your body, receive whatever Christ anakupatia. When you come to the fellowship, already umeshiba spiritually. How come ku receive from the man of God? Una come to add whatever Christ alikupatia at home, already uko full. So when you come to the fellowship, kila msee ana participate. Lakini church ya leo hii imeinama. Watu wanakuja very hungry. During the week hakuna kitu wamedo in the spirit. They are very hungry, their souls are very hungry. Anakuja ku receive from the man of God ama from the others. Yeye mwenyewe ako njaa. Hawa si wengine wako ndogogio mbaya. Si ndogogio ya kero, ya gauge, ni ndogogio ya spirit. Wani wako kwa spirit sana. Then huyu mtu anawaangalia tu kwa sababu yeye haja receive from his house, of which is the body. Hi guys, nimerudi tena na another subject. Leo tutasoma kuhusu the Lord's Supper. Kuna mtu alinikujia pale inbox akaniambia niaje, hebu nielezee the Lord's Supper. Nikaona ni fiti nikam nifanye video moja about the Lord's Supper ili pia watu waweze kuelewa about the Lord's Supper. Kindly, kama we ni new hapa, kindly subscribe to my channel na pia unaweza share this channel to your friends, even to your family, ili tuende fiti tukijuaga the word of God. Now, the Lord's Supper ilikuwa on this wise, inakuwaga kwa Matthew 26, ukisoma kutoka pale 16 na 17 huku chini ukikam, ilikuwa on a Passover day that Christ walikaa na disciples wake waka break the bread. Akachukua the bread, aka give thanks, aka bless it, then aka break kwa watu wote 12. Then akachukua the cup, aka give thanks, akawaambia, "This is my blood, the blood of the new covenant, drink from it." Akawapatia, ikago round. Now, the Lord's Supper, it is a mysterious supper. Mystery hapa ni oneness. Ni oneness. Every Christian born again na amereceive Jesus kama his Lord and Savior ama her Lord and Savior, then ako na a part of Jesus Christ in this wise. Now, when Christ alichukua the bread, hakuchukua many breads, alichukua one bread, then akavunja akapatia wengine wavunje, the 12 disciples. Akachukua the cup, ilikuwa moja, akafanya go round wakunywe from that cup. So the mysterious thing hapa ni the oneness anatry kupresent. The body ni the body of Jesus, which is the bread, na the drink ni the wine, the blood of Christ himself. 1 Corinthians 11:18, Paul anakam anasema the same illustration that he ako na ngori na hii church ya Corinthians. Anawaambia, nyinyi mkikam together amkuji ku eat the Lord's Supper, but mnakam fellowship. Wengine wanakuja wakiwa hungry, wengine wanakuja wakiwa drunk, na mi sifurahii na hii mbogi yenyu. Paul alikuwa na understand the mysterious thing behind the blood and the body of Jesus. Any Christian born again ako na a part of Jesus Christ. The time waga una confess unasema Jesus is Lord, there's a part of Christ waga God anakupatia ukae nayo mpaka ile siku Kristo atarudi, because we are the body of Christ. Una understand? So some of us hapa ni the fingers of Jesus. Walipatiwa that part the time waliokoka. Some of us in the body of Christ, in this bread that we break, some of them ni the eyes of Jesus Christ, waga wanaona. Some of them hapa kwa the body of Jesus, the time waliokoka ni the ears of Jesus. So the Christendom yote, which is the church as it is, inakuwaga na many parts, na every part ni the body of Jesus Christ. That's why unaona ukisoma kwa 1 Corinthians 12, the gifts of the Holy Spirit, anasema it is one spirit and one body, but tumepatiwa many functions na this spirit. That's why the last time niliwaambia kuhusu the tongues.
Not every Christian anaweza speak in tongues. Ni kama not every Christian anaweza prophesy. Kwa sababu to one man anakuwa given another gift. Si kama ya mtu mwingine. Na huyu mtu mwingine hafanani na mtu mwingine. Ili in oneness wanaweza serve God. Paul anaulizaga hapo, kwani mwili yote ni masikio? Kama mwili yote ni masikio, macho itakuwa wapi? Unaona? So the body of Christ, it is one. Kila Christian anakuwaga amevunjiwa kapart ka Jesus. So Paul alikuwa anakulia the Corinthians ngori kwa sababu they are not doing their mandate. Na hapa ndio mpaka leo hii kuna makosa na Christians. Alikuwa anawaambia hivi, when you come together, some are very hungry, some are very drunk. Kwani don't you have houses to eat? Ana reason now hivyo. What are the houses? Ukisoma 2 Corinthians sasa 5 inakuambia, for this body it is the house. Ukisoma the same same Corinthians inasemaga your bodies are the temple of God. So Paul kitu alikuwa na try kuwa make aware ni ati each one of you ako na a part of Christ. Ukitoka home ukienda fellowship, kula kwanza in your body, receive whatever Christ anakupatia. When you come to the fellowship, already umeshiba spiritually. How come ku receive from the man of God? Una come to add whatever Christ alikupatia at home, already uko full. So when you come to the fellowship, kila msee ana participate. Lakini church ya leo hii imeinama. Watu wanakuja very hungry. During the week hakuna kitu wamedo in the spirit. They are very hungry. Their souls are very hungry. Mtu alipatiwa, yeye ni interceder. Yeye ni msee wa kuintercede. Alipatiwa prayer, yeye ni prayer warrior. Lakini kwa hiyo wiki yote hakuna kitu amefanyia God. This guy ama this woman is very hungry. Hata akikuja kwa fellowship, anakuja kureceive from the man of God ama from the others. Yeye mwenyewe ako njaa. Hawa si wengine wako ndogogio mbaya. Si ndogogio ya kero, ya gauge, ni ndogogio ya spirit. Wani wako kwa spirit sana. Then huyu mtu anawaangalia tu kwa sababu yeye haja receive from his house, of which ni the body. So kuna kuwa na hakuna balance kwa kanisa. Piga msasa uangalie hata kwa kanisa yenyu ile uwaga una attend. Wasee wengi wanakuwaga very hungry. Some of them, they don't even know what part of Christ they have as believers. Hawajui ni mkono, hawajui hao ni mgongo, hawajui hao ni miguu, hawajui hao ni nywele, hawajui hao ni macho, hawajui hao ni mdomo, hawajui hao ni masikio ya Yesu. Hawajui what part of Christ they are. Now this is a call hata kwa not only Christians but even the men of God. Wanafaa kusensitize these Christians waelewe that they are part of that one body which is Christ. Not only is the man of God anaweza kupatia the word, but yeye anacheza part yake na we pia ucheze part yako. But many Christians hawachezi hiyo part. So it is upon the Christians, kama wewe, jitambue kama wewe, jua Mungu vizuri na ujue part yako ile Christ amekupatia. The time tunapatana fellowship, not only mimi nitakuambia vile God anasema, lakini pia wewe utaparticipate ukiniambia vile God anasema. Then the body of Christ itakuwa one na itakuwa strong. Now that is the mystery behind the Last Supper, that we are from the same body having different parts of Christ. Take time na Christ, jijue which part of it we uko, that when you meet your brethren, place yote unawa meet, at least uko na kitu ya kusema, ile kitu Mungu amekuambia pia wewe.